Young Africans dhidi ya Pamba Jiji, na kocha msaidizi wa kikosi cha Pamba Jiji Henry Mkanwa leo ameweza kuzungumza mbele ya waandishi wa habari akieleza kuwa dhamira ya kupata alama tatu kwenye mchezo wa ligi kuu wa NBC dhidi ya Yanga utakaopigwa kesho Alhamis Oktoba 3 katika dimba la Azam Complex ni moja kati ya kipaumbele ambacho wamekiweka kama timu. Anasema kwa jinsi nilivyoiandaa timu yangu, kesho naenda kucheza mpira, tutashambulia na kuzuia. Kupata ushindi kesho inawezekana. Mchezo una matokeo matatu, lakini mimi kesho nataka mawili, kushinda au sare. Pamba Jiji imecheza jumla ya michezo 6 bila kupata ushindi, huku Yanga ikicheza mechi 3 na kupata ushindi katika mechi zote. Kwa hiyo tusubiri kesho tuone kwamba mambo yatakuwaje, maana ligi kuu ni ya moto na watu wa Jangwani wanasema mambo ni ya moto zaidi.
Cha kwanza tumefurahi vijana wangu wote kambini wako salama kabisa, na sisi mchezo wa kesho tunaingia kwa kuwaheshimu Yanga kwa sababu ni timu bora nchini, na sisi pia tumejiandaa ili kucheza mpira mzuri ili tuweze kama Mungu akijali tupate matokeo mazuri. Mpango wetu wa timu ya Pamba Jiji uko vizuri. Sisi tuna kesho tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri kama vijana wangu walivyokuwa wako vizuri salama kambini, basi Mungu akijalia tunaweza kutoka na ushindi. Sina pressure yote na vijana wangu hawana pressure yote. Mimi naingia kucheza na Yanga Afrika, ile mchezo wa Azam umepita, naingia kucheza na Yanga. Kwa hiyo nitakavyoingia na nitakavyoingia Yanga ni tofauti na mimi nitakavyoingia. Kwa kiutaalamu wangu na timu yangu ni jinsi nilivyoiandaa, sisi tunaenda kucheza mpira. Hatutaki tutashambulia na kuzuia, ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo mimi nitaenda kucheza mpira, nitashambulia, wakati wa kushambulia nitazuia, wakati wa kuzuia. Jambo linawezekana na ndio maana inaitwa ligi. Kwa hiyo unapopambana na mtu lazima utegemee matokeo matatu: kushinda, draw au kufungwa. Lakini kesho nataka matokeo mawili, kushinda au draw.
Na kwa upande wa mchezaji wa Pamba Jiji Pauline Kasinde amesema tunaijua Yanga ni timu gani, tunaiheshimu na tuko tayari kupambana nayo. Hatuna hofu yoyote kwa sababu wachezaji wengi wa Pamba wamezoea kucheza na Yanga. Dakika 90 zikikamilika tutajua ni nani mshindi na ni nani alikuwa na hofu.
Yanga na kucheza na timu kubwa za Tanzania hapa, yaani hatuna ofa yote. Mechi ni mechi, na dakika mechi itakapoisha ndio tutajua nani mshindi na nani ambaye alikuwa na hofu baadaye. Nimeshawahi kucheza mechi, nimeshawahi tena mara kibao, nilipokuwa Coast nicheza, nilipokuwa Tabora nicheza, yani tutapambana nao kaka, hakuna hofu yote, hakuna hofu yote. Msitone kama sisi tunakuja kupatia Yanga pointi 3, hapana. Kila mmoja lazima atumikie cha kwake, na ndio mpira huo. Mpira ni kupambana, mwisho wa siku yule ambaye Mungu atasaidia anachukua pointi 3, ndio mpira huo kaka. Mshindi siku zote akianguka mara 9 lazima ajifunze kuinuka mara 10, ndio mshindi huo. Na bado hatujakata tamaa, tunaendelea kupambana mpaka pale tutakapofikia malengo yetu.
Naye kocha wa Yanga Miguel Gamondi anasema timu zote zinapocheza dhidi ya Yanga zinahamasika, wanataka kushinda. Ni maneno ambayo amezungumza leo mbele ya waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho wa NBC Premier League dhidi ya Pamba Jiji. Anasema utakuwa ni mchezo mgumu, huku akiwajibu wale wanaoamini wachezaji wake Stephane AZIZ KI na Khalid Aucho ya kwamba wameshuka kiwango. Gamondi anasema kwake yeye anaona wanafanya vizuri na wanaohisi wameshuka kiwango wachezaji hao ni kwa kuwa wamezoea tu huenda kuwaona wakiwa wanacheza katika kile kiwango cha juu.
The last, I think, 4 games, we played 4 games in a row with tomorrow is not.